Na sasa ni katika sehemu ya 29 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni 0713098636. Basi unaweza kunipigia muda na saa yote ili kupata huduma zingine kutoka MVC. Moja kwa moja twende katika sehemu ya 29. Basi Ali ilibidi apite upande mwingine kumfukuzia Sinan, na akimwagiza Yudavad aende upande wa pili pia. Yudavad alifika mapema kama alivyoagizwa, lakini kuna mtoto ambaye alikuwa anauza leso, vitambaa vile.
Abi
Alimuuliza, wewe mtoto, huna kwenu?
Var abi.
Alisema kwetu kupo, lakini nauza nipate hela nimnunulie mdogo wangu maziwa pamoja na mdoli. Basi alipoangalia pembeni kulikuwa na duka lipo.
Benle.
Basi aliweza kumchukua na kuingia naye mule ndani. Lakini kumbe ilikuwa ni kosa kubwa sana, sababu Sinan aliweza kupita eneo hilo. Bila hivyo angekuwa ameshakamatwa na Yudavad saizi. Na hizi ndizo tekniki ambazo Ali huwa anazitumia na anawakamata kirahisi sana. Lakini pindi Ali anafika pale hakumkuta Yudavad wala yule mtu ambaye alikuwa anamkimbiza kumuona pia. Akawa anajiuliza ameenda wapi? Mara Yudavad pia akawa anatoka.
Hocam!
Oh, mwalimu.
Hocam.
Akamwambia mwalimu, vipi una lila 50 hapo? Kuna kijana ana shida kununua maziwa pamoja na mdoli. Yudavad.
Tolga Hoca nerede?
Yule mtu yuko wapi ambaye yuko na mzigo? Mzigo gani?
Nerede?
Mimi sijui.
Ben markete girdim hocam.
Mimi niliingia dukani na sina hela.
Şimdi para yokmuş. Kaldı.
Na mtu alikuwa anataka nimnunulie mdoli pamoja na maziwa. Ah, kajoi tayari hapa. Dishi lishayumba ile. Ilibidi ampatie lila 100.
Benim dükkana gelsin.
Haya basi mnunulie, kama vitu vingine anahitaji utamleta kesho store kwangu. Basi ilibidi akimbie. Kwa hiyo Ali akawa amefail. Lakini anajiuliza huyu mtu yuko wapi?
Hadi bu çocuk ya.
Na Ali huwa hakati tamaa mapema. Basi nani akakimbia akajiona kama vile tayari ameshawini, lakini bila kujua kwamba ameingia kwenye mtego wa Uygar. Anafika mbele, Kipche akamdaka. Akamzimisha kwanza. Sijui anaenda kumfanya nini. Kuvuta pembeni huko. Kwa maana hiyo Ali aweze akampata tena Sinan. Na dili lao kama vile linaenda sawa, mtego ambalo utega unaenda vile vile kama jinsi walivyopanga. Basi mjomba mara akapokea message kutoka kwa Kipche. Akamwambia kwamba tayari Sinan yuko sehemu ambayo anayotakiwa. Kwamba Sinan niko naye.
Kaldırmış.
Akamwambia Kipche tayari ameshamuondoa Sinan katika lile eneo, kama vile jinsi tulivyokuwa tumepanga mwanzoni.
Daha önce de planladım.
Kwa hiyo hapa kinachofuata ni kumuua tu Ali.
Öldürüleceğiz. Sen kızın babasını sakın şüphe çekecek bir şey yapma.
Inatakiwa sasa uende karibu kwa baba wa binti yule, ili wasije wakakushtukia kwamba umemuua Ali.
Amca. Hiç merak
Yaani hapa kuna njia mbili, aidha Ali ama Sinani afe. Na yeyote atakayekufa basi kesi anapewa mwingine. Lakini lengo lao wao wamuue Ali, alafu kesi apewe Sinani. Vipi, ulikuwa wapi? Akaambia hamna, si muhimu sana.
Bırakayım mı?
Vipi, twende basi nikupeleke nyumbani. Wakati anaelekea nyumbani, mara kimvua kinaanza kunyesha.
Sanki.
Acele et.
Basi tukimbie basi, sije tukaloana.
Arabayı
Lakini ilikuwa ni too late. Mvua kubwa sana ilipiga. Radi zikapiga, mtoto akadondoka chini, akaja juu ya kifua cha Ali. Sekunde kadhaa hivi akiwa amelala juu ya kifua cha Ali.
Çok pardon.
Akamwambia samani, mimi huwa naogopa sana radi, kwa hiyo nisamehe. Akamwambia usijali. Basi ilibidi wanyanyuke, lakini ilikuwa tukio fulani hivi amazing sana.
İyiyim ya.
Basi sawa,
Senin de böyle.
Usinichukulie vibaya, nimekuchafua.
Değil sorun. Sen böyle gidersen eve hasta olur.
Akamwambia hapana, twende nyumbani kwanza, umelowana sana, twende ndani kwangu ukakaushe nguo alafu baadaye utaondoka.
Bana gidelim üstünü kurut öyle bırak.
Akamwambia hapana, siwezi kuingia, twende bwana, siwezi kukuruhusu mimi uende hivyo, unaweza ukaumwa, kuna baridi sana.
Bu halde Hadi.
Basi Ali ilibidi aingie naye Sevda ndani kwa mara nyingine tena. Sevda anaingia katika nyumba ya Ali, wakati Mr. Cox alitaka hata kusikia kitu kama hichi.
Bekle.
Basi alimkalisha pembeni, akamchukulia hita angalau aweze kupatapata joto kidogo.
Bismillah.
Akamwambia vipi, una joto joto linakuja eh? Akamwambia ndio. Ali anakuwa ni mkarimu sana.
Basi aliweza kubadilisha nguo na baadaye akamletea nguo zake, yani nguo za Ali aweze kuvaa Sevda.
Teşekkür ederim.
Bunlar temiz.
Akamwambia hizi nguo ziko safi, unaweza ukazivaa tu.
Benim yanımda kıyafet var.
Öyle mi? Tamam. Sen bilirsin. Sen kurulan bir ısın.
Basi jikaushe kaushe, mimi ninatoka kidogo, baadaye nitarudi.
Olur mu?
Baada ya hapo nitakusindikiza nyumbani, si ndio?
Nereye gidiyorsun?
Unaenda wapi tena?
Küçük bir işim var bir daha.
Ambia nina kazi kidogo naenda kuifanya na Yudavad. Kwa hiyo nitarudi.
Hala ıslanacaksın.
Lakini bado inanyesha, utaloana tena.
Doğru.
Ambia hapana, mvua nje imeshakata. Jikaushe, nikirudi huko nitakupeleka nyumbani. Basi Ali ilibidi moja kwa moja atoke hadi nje. Bado hajaridhika kabisa, ni lazima amkamate mtu ambaye anauza madawa ya kulevya. Huwa hakubali jambo lipite kirahisi.
Hocam. Bir daha verdi. Var mı hastaneden bir haber?
Yudavad, vipi habari za hospitalini?
Uyuşturucu.
Yule kijana yuko vizuri na tayari ameshaamka kutoka kwenye koma. Ambia Mungu ashukuriwe sana.
Şu torbacıyı bulmamız lazım.
Yudavad, inabidi tumtafute yule mtu.
Ne çalıştığını da öğrenir.
Yule mtu ambaye alikuwa anauza madawa ya kulevya. Ikiwezekana tuambie anatoka kwa nani ili tuweze kuangamiza.
Başlarına bir bak.
Tuzunguke mtaani tutampata tu. Basi huko Sinani ameletwa kwenye jumba fulani hivi ambalo haishi mtu yoyote. Ni kama vile watu walishahamaga muda mrefu sana huko. Basi akaja akatupwa hapo. Sijui Sinani atafanywa nini. Maana Kipcha anaonekana ni mtu katili sana. Huku Sevda alikuwa ametinga zile nguo za Ali na mdao alikuwa anaandaa msosi. Ulikuwa tayari umeshaiva. Akaweka mezani akimsubiria Ali aje aweze kula. Mara mlango ukagongwa, akajua ni Ali anakuja. Alitoka kwa furaha sana kwenda kumkaribisha.
Ali sen bir şey yeme.
Kama mwalimu, nahisi hujakula chochote, lakini kwa bahati mbaya hakuwa Ali. Alikuwa ni Duygu. Nishangaa, we bado uko hapa?
Sana ne?
Una maana gani? Unataka nini kwani?
Değil mi?
Kwa hiyo Ali hayuko nyumbani, si ndio? Ilibidi Duygu aingie ndani. Kibabe zaidi. Naye alikuwa ameleta chakula, lakini bahati mbaya akakuta Sevda kashapika. Ilibidi akiweke pembeni kwa hasira.
Senin amacın ne?
Hivi unazumuni gani wewe?
Ne diyorsun sen ya? Ali'nin dolanıyor.
Unataka nini? Unataka nini kwa Ali? Mbona unamfuatilia sana?
Etrafında dolanıyormuş.
Mimi namfuatilia Ali? Ndio.
Sana şu haline.
Hebu angalia jinsi ilivyokuwa.
Yapmalar filan.
Unakuja kwenye nyumba yake, unamwandalia chakula.
Yapma. Sana ne?
Unataka nini lakini? Una maana gani? Mimi sikuelewi.
İstediğimi yaparım, sana ne?
Kwa hiyo ni mwangalizi wa Ali ama?
Verecek cevabım yok değil mi? Var ya da yok.
Huna cha kujibu. Sina cha kujibu, wewe ndo unakushangaa.
Hangi? Nesi oluyorsun elini?
Kwa nini unamfuatilia sana Ali? Wewe ni nani kwake kwani?
Ben
Mimi niambie wewe ni nani kwa Ali? Niambie.
Ali'nin halini tavrını iyi bilirim.
Mimi najua Ali jinsi alivyokuwa.
Geçmişimiz eski bizim.
Na tumetoka mbali sana tangu zamani.
Bak kendin diyor.
Unaona sasa ulivyosema?
Geçmiş.
Kumbe zamani imeisha.
Bitmiş yani.
Kama zamani imeisha.
Sen hissediyorsun.
Mimi ni naye sasa hivi. Acha kumsumbua mwalimu.
Söylemiyorsan nezaket.
Hawezi kukuambia chochote kwa sababu ni mpole. Sevda akacheka.
Sen bunları nereden merak ediyorum.
Hebu subiri kwanza.
Biliyor musun biz bütün gün birlikteydik.
Hivi unajua kwamba tulikuwa wote siku ya leo na mwalimu alikuwa na furaha.
Görünüyordu. İnanmıyorum.
Ninaye tangia asubuhi mpaka muda huu.
Geldiğinde birlikte soralım.
Au kama unabisha, msubirie aje, alafu umuulize kwamba mimi namsumbua au la. Anajisikia furaha kuona mimi.
Ya sen manken falan olmak istemiyor musun?
Lakini wewe si unataka kuwa modo au hutaki kuwa modo? Akamwambia sasa hiyo inahusiana na nini? Akamwambia inahusiana.
Ali'nin dünyası
Ali maisha yake ni ya chini, maisha yake ni ya kawaida, si mtu wa kupenda makuu.
beklemiyorsun herhalde.
Wewe maisha yako unataka kuja kuwa mtu famous sana. Hamuoni kama mnatofautiana?
Sen Ali yaşam tarzından hayal
Yaani hamuendani. Unatakiwa ufuate kitu kimoja. Aidha uwe na Ali, uachane na mambo ya umodo, au umwache Ali uwe modo. Lazima uchague kitu kimoja, huwezi ukapata vyote viwili.
onun aklını bulan
Kwa sababu huwezi kuvuta akili ya Ali awe kama wewe.
bir olur.
Kwa hiyo aidha uache umodo au umwache Ali. Umeelewa hilo? Na maneno yalikuwa maneno kuntu kidogo. Sasa mbona kama ina ukweli fulani hivi? Akijiangalia anataka kuwa star. Na Ali maisha haya hayataki. Basi ilikuwa imemuumiza kiasi fulani hivi. Akajikuta machozi yanamtoka, anapakua chakula ale. Anampenda Ali, anapenda kuwa star pia. Atafanya nini?
Lazima achague kimoja. Duygu amejua kumuumiza Sevda. Kwambia kiburi chote kuisha.
Bak tekrar ediyorum Tuğçe.
Akaambia nisikize Tuğçe, narudia tena.
Gidip Sinan'ı
Kesho asubuhi utaenda kwa Sevda. Utamwambia kwamba umemwona Sinani akiwa anatishiwa na Ali.
Anladım Uygar Bey.
Basi sawa, hamna shida Uygar.
Merak etmeyin. Her dediğiniz gibi olacak.
Usihofu. Kila kitu kitafanyika kama vile jinsi unavyohitaji. Basi vizuri. Sapwe, mchukue Tuğçe na umpeleke nyumbani. Mipango ya Uygar inaenda kama vile jinsi alivyopanga, na anafurahi, anaona sasa habari za Ali zinaisha na Sevda atakuwa kwake.
bitecek.
Sema kila kitu kitaisha kesho.
Öldürdüğünü bilecek.
Sevda atafikiria kwamba kakake amemuua Ali. Basi Ali akawa anarudi, akaangalia angalia,
Her şey çok güzel görünüyor. Ama zahmet etmiş.
naona vyakula viko tayari, lakini akimwangalia anamuona kama vile mtu ambaye ana huzuni hivi. Aligundua hilo. Basi ilibidi avute kiti na yeye akae huko anamsoma vizuri. Alimwacha na furaha. Kwa nini yuko hivi?
Kapıyı neden açık bıraktın?
Kwa nini uliacha mlango wazi? Akamwambia binti amenuna kweli kweli.
Canın mı sıkkın, bir şey mi oldu?
Hauko kwenye mudi kwa kitu ambacho kimetokea?
Hiç.
Alimwambia hakuna kitu. Sevda kwa maringo bwana hatari.
Yemeği
Basi kwa sababu ushaanza kula, ngoja na mimi nipakue tuweze kula wote. Basi Ali naye aliweka kidogo chakula kisha akaanza kula. Yo, wow. Chakula ni kitamu sana.
olmuş.
Mwenyezi Mungu abariki afya ya mikono yako, endelee kutoa vitu vizuri kama hivi. Alipoangalia mezani alikuta kuna poti nyingine. Abe nini tena? Akashika kimoja. Kimetoka wapi?
Bu nereden çıktı?
Eczacı kız getir.
Alimwambia famasia amekuletea.
İnşallah o da iyi bakıyor sana.
Unaona mtu ambaye anakuletea sana vyakula kila siku eh? Ali ilibidi arudishe. Ona hapa ni kila tu inamuuzi Sevda hapa.
Pek sayılmaz.
Anambia hapana, huwa inatokea mara moja moja huwa analeta. Lakini sio kwamba analeta kila siku.
Ne güzel.
Kaambia sawa.
Ben gideyim.
Basi mimi naenda nyumbani, wazazi wangu watakuwa na wasiwasi.
Misin?
Sawa, nitakusindikiza.
Gerek yok.
Kaambia hapana, wala sihitaji. Ambaye imechelewa sana, nitakupeleka na gari.
İyi.
Basi sawa. Basi ilibidi amsindikize nyumbani. Wakiwa wako ndani ya gari, kimya kilitawala kidogo, lakini kama kawaida Sevda hawezagi kukaa kimya, ilibidi aanze mazungumzo.
Nasıl biriyim?
Hivi mimi ni nani kwa mtazamo wako?
Anlamadım.
Sijakuelewa.
Senin gözün.
Yaani kwa macho yako ukiniona mimi ni nani? Ni kama nani vile?
Bilmem.
Mimi sijui na wala sijafikiria hilo.
Hiç.
Hiç mi?
Hujafikiria eh?
Yani
Ambia ndo hivyo, mimi nachojua kwamba wewe ni mtu mzuri
kalbin temiz.
na mwenye moyo safi.
Bu kadar mı?
Hivyo tu.
Ya bu kadar değil tabii de.
Ni hivyo bila shaka.
Başka
Kingine hakuna kingine chochote.
Sende farklı bir şey var.
Una kitu kingine ambacho unacho.
nasıl bir şey?
Nini hicho?
Başkalarında olmayan.
Ambacho watu wengine hawana.
İyi mi kötü mü?
Kizuri au kibaya?
İyi tabii canım.
Kizuri bila shaka.
Peki bir şey daha sorabilir miyim?
Nikuulize kitu.
Buyurun.
Uliza.
Bu Duygu sana karşı biraz...
Hivi huyu Duygu ni mtu ambaye anakujali sana eh?
Aranızda bir şey var mı?
Kuna kitu kati yenu?
Var mı?
Soruya soruyla cevap veriyorsun. Beni
Kwa nini umeuliza hivyo? Nakuuliza swali unajibu kwa swali, alafu baadaye unasema mimi naongea sana.
çok konuşuyorum yani.
Naongea sana eh?
Demek öyle.
Kwa maanisha hivyo, sawa?
Görürsün sen.
Utaendelea kuona. Basi Sevda akajinunisha. Walifika nyumbani kwa Koksal. Ali alisimamisha gari na Sevda akashuka akiwa na hasira hasira hivi. Anaondoka. Sevda.
Mama nakwambia kanuna kweli kweli.
Evet, çok konuşuyorsun.
Unaongea sana, lakini kwangu sio tatizo.
Ama
Azidi kumuuzi.
ben dinlerim yani.
Mimi nasikiliza.
Hala
Unaona, unaendelea tu kuniambia kwamba mimi naongea sana.
konuşuyorum.
Kwa hiyo mimi naongea sana.
Sevda.
Basi Sevda, subiri kwanza Sevda.
Evet, çok konuşuyorsun.
Unaongea sana.
Ama dinledikçe
Lakini mimi nasikiliza. Na nikikusikiliza inaniletea amani pia. Najisikia amani kukusikiliza.
istiyor.
Na huwa sipendi uache kuzungumza. Basi hili kidogo likawa limemfurahisha.
İyi o zaman.
Sawa, tutaonana kesho.
Görüşürüz.
Lakini kapewa neno la mwisho ambalo limefanya tabasamu.
İyi geceler.
Usiku mwema basi. Ali akaona do. Basi usiku mwema nawe pia. Ndani kwa kusana msubilia, mara mlango waweza kugongwa. Nani anaingia?
Sevda.
Sevda huyo hapa.
Neredesin be kızım? Ha?
Ulikuwa wapi binti?
Geldim işte baba.
Nimerudi. Sawa, ulikuwa wapi?
Tuğçe'yle kafe...
Nilikuwa kwa Tukche kwenye mgahawa wake.
Sevda, senin haberin var mı anne?
Sevda, vipi umewasiliana na kakako Sinan?
Yo.
Vipi, hajarudi bado?
Hayır.
Wala simu yake haipatikani, imezimwa kabisa. Wakati huo Sinan yuko na Kipche. Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 28, no, ya 29 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Basi ingia YouTube na usearch jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tunapoweza kuachia episode zingine za Love and Secret. Basi nichukue time hii kukaribisha katika sehemu ya 30 ya Love and Secret.